Vikafanye uchambuzi, Ewura, TANESCO, OREA na kuwashirikisheni ninyi, wakachambue vigezo vinavyotumika kuseti hiyo bei kwa wateja. Haiwezi kawa kiholela tukaacha hivi hivi. Na mmejichongea kuniita mgeni rasmi hapa mimi. Haiwezekani. Iwekwe bei halali kulingana na eneo linalofanywa kazi. Vinginevyo wenye nyumba watakata shauri nao kujifunza kufanya wenyewe na mtakosa kazi. Bei zikashuke za wakandarasi kutoza watu wenye nyumba. Kwa nini? Bei 30,000 au laki 50,000 zimekuwa za muda mrefu. Wakati huo gharama ya kumingizia umeme mwananchi ilikuwa 177,000 na kuendelea. Bei ilikuwa 30,000 au 50 au kadhaa. Wakati mteja kuingiziwa umeme wakati huo mpaka mwaka juzi ilikuwa 177,000. Serikali imeshusha mpaka 27,000. Nyewe mmeng'ang'aniaga huko kwenye 30 tu.
Fundi umeme na wakandarasi huona kama wanaonewa kwa kuhitaji kusajili na kupewa leseni, lakini hii inafanyika nchi zote kwa sababu za usalama, kwani umeme ni rafiki wa mwanadamu, lakini pia ni hatari kwa anayefanya kazi kwa kutumia umeme au jengo au chombo kinachotumia umeme. Hivyo weledi wa kila mdau hauna budi kutambuliwa kwa kupewa leseni.
Naomba wanawake wenzangu na wenyewe wajaribu kujifunza, wawe na moyo ule wa kuingia, wasiogope, kwa sababu wanawake wengi tunakuwa tuna hofu hasa kushika maumeme haya mamitambo.
Kwa habari ya kushusha bei, naona imekuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu kuna terms ambazo tunazozitumia kwenye kufanya billing ya kazi tunazozifanya, ikiwa mojawapo ni kwa mfano ni asilimia, tunakoti kwa asilimia ambayo ni asilimia 35 katika zile gharama ambazo mteja anazitumia kwenye kufanya manunuzi ya materials.